Haya, kuna nini tena? Kuna nini huku? Mbona nasikia zogo, makelele vipi? Kuna nini tena? Mbona nasikia makelele?
Mama, simu yangu.
Simu yako ina jina Mariamu wewe, mbona unakuwa king'ang'anizi sana?
Simu yangu nawaambia mimi hii simu yangu.
Simu yako ina jina, ina jina hii. Hebu kwenda bwana kutuchanganya hapa.
Ilo kasha hilo nimenunua Manzese 500.
Na wewe kila siku nakukataza mashoga shoga hayo. Umeona sasa? Hiyo simu ya nani? Mimi nataka nijue.
Mama, hii ni simu yangu.
Mimi nataka nijue hiyo simu ya nani? Hebu naiomba hiyo simu.
Naijua.
Hebu naiomba. Nipe, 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 nilishakukataza marafiki wa ajabu. Hii simu ya nani?
Mama, hiyo ni simu yangu.
Ya kwako ina jina, imeandikwa Mariamu pale.
Hii simu ya nani nauliza tena?
Mama, hiyo simu ya kwangu, naijua simu yangu hiyo.
Mama, shikamoo.
Maraba, wewe umeipata wapi? Wewe umeipata wapi simu?
Simu yako imefika fika.
Mama, mtu chake hakimpotei kwenye
Mama, shikamoo.
Maraba.
macho.
Simu imeandikwa jina pale.
Hiyo ni simu yangu.
Pamela, hii simu umeipata wapi mwanangu?
Mama, mimi nilikwambia huyu mwanao hizi simu muulize ameitoa wapi?
Hebu pitege bwana kuangalia na shughuli zako bwana wewe.
Nipite wapi mama huyu mwanao?
Hii simu ya nani?
Sikia, huyu simu atakuwa mabwana zake, nilikwambia anatembea na wauni.
Ah, usiongee hivyo vibaya.
Mimi naongea mama, sababu gani?
Usiongee hivyo.
Huyu mwanao wewe ulishakumnunulia simu? Simu si alikuwa anatumia simu yako. Muulize simu kaitoa wapi?
Ah, mkubwa mwanangu sio mdogo, usiongee. Sasa nyinyi mwenye simu nitamjua.
So anafanya kazi gani? Anafanya kazi gani huyu? Anafanya kazi gani?
Yaani ngoja nifuatilie afu nitamjua.
Hiyo simu wewe ndio utajua.
Sawa?
Hapo ndio utajua.
Lakini na wewe naye hii nguo unatuzalilisha.
Ah, mama.
Ile simu ulionipa zawadi, ile simu ulitoa wapi?
Simu si nilinunua? Nakwambia nilinunua.
D. D. Chunga mdomo wako. Ulitoa wapi ile simu?
Simu nimenunua pia.
Hebu kwa kweli simu umetoa wapi?
Nilinunua simu kwa pesa yangu nilikuwa mfukoni.
Hivi Di una akili kweli? Di unatumia akili? Unatumia akili na kuuliza simu umetoa wapi? Di simu umetoa wapi niambie? Simu umetoa wapi?
Usichokielewa ni nini sasa? Kuna kitu gani ambacho kijakielewa hapa?
Mfika fikaje huku naye?
Ni yeye.
Yeye vipi?
Ndo alionibia simu yangu. Huyu huyu.
Unamjua huyu?
Si nilikwambia simu yangu imeibiwa? Ndo alionibia yeye huyo.
Dada, mimi na wewe tunajuana?
We! Tena kaa mbali.
Tunajuana mimi na wewe? Ushawahi kuniona wapi?
Usije ukanibia na roho yangu.
Ushawahi kuniona wapi?
Di wewe sio kunifanyia hivyo.
Dada, mimi nimekuibia simu wewe.
Sina mapungufu ya akili kaka.
Hebu niangalie vizuri dada yangu, jaribu kuniangalia vizuri.
Di kwa kweli Di simu umetoa wapi Di?
Sijaiba mimi simu.
Di simu umetoa wapi lakini?
Kitu ambacho kielewi dada, hebu jaribu. Dada, nisikilize dada yangu. Mpenzi wangu nampenda sana, usije ukaniharibia penzi langu.
Usije ukanibia na roho yangu kabisa. Wewe ni mwizi na ni wewe.
Di simu umetoa wapi? Niangalie mimi simu umetoa wapi?
Na maana wewe uniamini namwamini wewe? Uniamini mimi unamwamini wewe?
Di namwamini rafiki yangu kuliko hata mama yangu.
Uniamini mimi unaniamini wewe? Wewe dada.
We!
Di rudi hapa. Simu umetoa wapi? Niambie tu, yaani nataka tu jibu langu, simu umetoa wapi? Nijibu, simu umetoa wapi?
Nikujibu kitu gani ambacho nishakuelekeza kila kitu.
Nijibu, nataka tu nijue. Naomba box ya ile simu, naomba receipt ya ile simu.
Nilikwambia kama nimenunua kwa mtu, labda mpaka nimtafute huyo mtu aliyoniuzia hiyo simu.
Na
Sikununua dukani, nilinunua kwa mtu.
unajua kama ile simu imehakiwa? Simu imehakiwa, imekuja kukuta nyumbani kwangu, ambaye mtu ambaye umemwibia wewe, ambaye ni mtu rafiki yangu mimi hapa.
Kabla ya yote, hiyo simu ameniibia pamoja na pesa. Unakumbuka ile siku naenda sokoni?
Dada, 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 uwe na huruma, uwe na huruma wewe dada, uwe na
Ndio nikakutana na huyu mumeo.
Hebu subiri, subiri kwanza tumalize, subiri.
huruma wewe dada jamani.
Sikiza nikwambie kitu.
Wewe ni mwizi.
Sikiza nikwambie kitu.
Dada, hebu jaribu kuwa
Wewe ni mwizi.
Nisikilize nini mbwa wewe?
sasa, mbona unanifanyia?
Kuanzia leo. Yaani nisikilize kuanzia leo.
Mbona unanifanyia?
Ukatapo niona popote wewe.
Mkaka mzuri kumbe ni mwizi.
Ukatapo niona popote pale.
Kosa langu mimi ni nini? Kosa langu mimi ni nini?
Hivi Di. Ukatapo niona popote pale. Naomba usinijue na pia usinishobokee na wala usinipigie simu mbwa mpaka ukatapo niambia simu umetoa wapi.
Wewe twende tu kanipe hiyo simu yangu.
Tafadhali. Ushasema simu ni yako, naenda kukupa. Sitaki makelele.
Sawa.
Mama. Mama.
Oh. Haya, kuna nini tena? Watu na matatizo.
Mpe hicho kisimu chake bwana.
Nani nimpe?
Huyo bibie.
Hii simu ushagundua ya kwake?
Mpe hiyo simu we bibie.
Wewe si umesema ya kwako, ulipata wapi hii tena?
We mpe, we mpe.
Ulipata wapi?
Mama mpe, maneno mengi ya nini?
Mtoto mbananzi huyu.
Mama tutaongea baadaye.
Mtoto barazuli huyu. Kutwa jabali, jabali, jabali kamjabalika, kumbe na wewe umo. Jamani. Shika mwanangu. Nisamee mwanangu eh. Yaani ukistaajabu ya Musa utakutana na ya Firauni.
Mama basi ushampa basi.
Sasa unamlaumu nini kaka yako kumbe na wewe umo?
Karibu shoga yangu.
Asante.
Karibu, karibu ukae.
Asante.
Vipi?
Ah, shwari za kwako?
Safi za siku.
Nzuri.
Niambie.
Shwari vipi? Mbona siku zile mmenikimbia? Shida nini shoga yangu?
Si unajua tena jamani, zile nyumba za watu. Yanatokea kwenye nyumba za watu usifuatilie, si ndio? Natoka siku ile watu wamegombana kule. Si ndugu, si mama, si baba, si kaka. Ugomvi kule, watu hawaelewani, familia ile hawaelewani sasa hivi. Sema tu tuyaache hayo.
Haya, nisameheni, mimi ndo niliokosea. Cheka.
Samehe hao.
Haya shoga yangu, mimi hata sikai, nimesema tu nipite, kati napita nikasema nisiache kukusalimia.
Sawa. Mwenyewe ningekusindikiza lakini da kuna sehemu nataka niende.
Haya, hakuna shida, tutaonana.
Haya poa, karibu.
Haya.
Haya.
He? Kumbe shoga yangu, kumbe huyu ndo bwana yake. Ndio maana maneno yote hali hata kuongea, ndio maana kwa wanaume hata kunisemesha anisemesha. Ama kweli nimeamini binadamu ndo hawa hawa.
Kwa kweli nilikumisi sana. Leo nina furaha sana kuonana na wewe. Nina furaha kweli kwa sababu nilimisi. Nilimisi sana ile.
Wewe muongo bana.
Serious. Sasa Mungu nimekuleta huku. Nimekuleta huku ni kwa sababu nilikumisi sana, ni sana hadi nikashindwa nifanyaje.
Unanisumbua sana. Umeenjoy?
Yeah, serious.
Kiukweli nilikumisi sana.
Nafurahi kusikia hivyo. Kwa sababu hata mimi pia nilikumisi sana. Ni muda mrefu kweli. Nimeenjoy pia.
Hata mimi nimeenjoy sana.
Utamu wako hauishagi.
Vipi manetu, mbona hujaonekana maskani siku mbili hizi?
Ah, fresh.
Vipi, shida nini? Mbona hujatokea? Toka lini ile hujatokea ndio unakuja kutokea leo?
Ah, kulikuwa na harakati wangu nafanya kule. Ah, ilikuwa inanipotezea muda nisopoa.
Kwa harakati unashinda hata kutokea maskani kuja nini kuchukulia chukulia kutupa hai waone.
Ah, nilikuwa sipati hata muda isee mwanaitu.
Vipi jamaa yako vipi yule mbona hatujamuona maskani na yeye kakimbia kweli na wiki sasa hivi hajatokea?
Ah, jamaa siku hizi yani mapenzi anamchanganya sio poa.
Vipi mtani kwake unapajua?
Ah, maskani napajua yeye. Kama vipi tuondoke?
Tumtimbie basi mtani kwake basi.
Fresh tukamwangalie.
Tuondoke basi.
Tuondoke.
Oa kwetu. Oa. Vipi mwanetu? Vipi mwanetu?
Fresh.
Ah. Vipi? Vipi mbona kimya maskani utokee sasa hivi? Shida nini mwanetu?
Bwana,
Yangu siku mbili tatu hizo nilikuwa najisikia vibaya kinoma, nilikuwa nashinda nimelala tu ndani ndugu yangu. Nisikia vibaya kinoma noma.
Vibaya nini mwanangu, niko naye maskani ananiambia wewe unasumbuliwa na mapenzi sasa hivi sijui umepata mtoto gani anakuzingua.
Shida blaza, mapenzi yanakuchanganya sana blaza.
Oya, alivyokuambia dogo mwanangu, ndivyo sinakumbuka kuna mchumba nilikwambia mwanangu anizingua zingue. Kwambia nitakuja kutambulisha. Basi mwanangu mchumba mwanangu kuna mistake ilitokea mwanangu. Kaja juzi kanitolea namba kinoma noma ni. Kanitolea namba kinoma, ananiambia mimi na yeye mapenzi basi mwanangu. Afu mimi ndio nilikuwa nimeingia mazima mwanangu. Yaani hapa nilipo mwanangu kweli sipo sawa. Yaani hata chakula asili mwanangu. Toka nilipokula jana ilikuwa muda wa jioni kama saa 12 mpaka sasa sija chochote. Mwanangu chakula nimenunua kipo ndani, hata kula mwanangu sili. Yaani njaa haiumi kabisa, njaa sina ndugu yangu.
Kama vipi achana naye blaza.
Hayupo. Mdogo wangu siwezi, ningekuwa naweza singekuwa nishaachana nayo. Mimi siwezi mdogo wangu siwezi.
Hoho 50, karoti 50 na kitunguu.
Aisha, Aisha. Natoka siku nyingi rafiki yangu.
Poa.
Umekuwa adimu kweli yani. Nimepita sana pale mtaani kwako, nimekuulizia ulizia, lakini sijafanikiwa kukupata rafiki yangu. Leo kama Mungu nimekuona pale gengeni unanunua mboga. Kasema leo sikuachi, leo lazima nikufate. Vipi? Unaelekea wapi sasa?
Naelekea nyumbani.
Unajua rafiki yangu mimi nina shida. Sawa. Naomba kesho tuonane mida saa 8 kama hutojali, lakini sababu mimi nina shida rafiki yangu, nataka tuonane. Kesho saa 8 hapa hapa rafiki yangu, sawa?
Haya.
Sawa. Fanya hivyo basi Aisha, usiniangushe. Sawa? Ah.
Hivi dada, yule uko naongea naye pale usimama naye ni nani? Ni mtu. Ni mtu. Ndio. Nataka uniambie ukweli, yule ni nani yako? Yule ni mtu kaomba nimwelekeze njia, kwani kuna ubaya? Kama unataka kuniambia ukweli, nenda kumwambia kaka. Wewe nenda kaseme, yule ni mtu tu. Kaomba nimwelekeze njia, kwani kuna ubaya? Naenda kumwambia na baba pia. Nenda kaseme. Naye.
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani, au kichwani yamemkuta maruani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea.
Hivi mbona umechelewa?
Nilikuwa namalizia kazi.
Ah, basi nimekusubiri sana mwenzio. Twende basi mamangu kapaone nyumbani ninapokaa. Sasa nini mbona unakataa tena nini tena? Eh? Nina zawadi yako nimekuandalia.
Yaani hata siku moja sijawahi kuja nyumbani kwako. Leo zawadi gani hiyo niende nyumbani kwako?
Sasa nini mbona unakataa tena nini tena? Eh? Nina zawadi yako nimekuandalia.
Nije hapa hapa.
Sasa ipo hapa nimeiacha nyumbani kweli, nina zawadi yako nzuri. Mimi naamini utafurahi, utaenjoy. Amini nakwambia. Sawa. Twende basi na wewe. Twende basi. Mimi na wewe utaenjoy, twende ukaenjoy.
Haya.
Sawa, twende.
For your lover, yeah.
Ona sasa.
Baby, I go far like a John Cena. Yeyote atakaye kukwaza, amenikwaza na mimi. Umenipenda ikiwa unajua wazi, mwenzako sina. Najua kuna muda nakosa, utanisamehani. I go do, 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 do everything you want, my baby. I will choose you, choose you. Milele nizikwe na wewe. I go do, baby, I go do, oh, oh, anything you want, my.
Okay. Kwa vipi sasa mamangu, tunaweza tukaonana kesho mida saa 7 7 7 hivi?
Haya, sawa.
Fanya kweli. Pale tunapokumbuka pale tulipokutana siku ile. Ehe, pale pale. Mimi nitakaa nitakusubiri pale ujue, nitakusubiri sana pale. Alafu kesho nina bonge la surprise, nina zawadi yako, nina bonge la zawadi.
Haya. Mwenzangu vipi? Mbona amenishikia kiuno kama unanidai hela ya asa? Kuna tatizo?
Nataka nikuulize kitu. Maana ule mkaka leo siku ya pili nakuona umesimama naye. Ile siku zile umeniambiaje? Mpita njia nimemwelekeza njia na leo.
Nilikuwa pia namuelekeza njia.
Aya, ya leo sasa imenifika naenda kumwambia kaka.
Nenda.
Alafu ushaanza tabia za ushenzi ushenzi sasa hivi.
Sio.
Sio kwa mdogo wako ananidanganya anachoniambia.
Ndio.
Ushaanza kusimama na wanaume nje sasa hivi.
Ah.
Wewe si unasoma au jifanya ushakuwa sasa hivi?
Ndio.
Kwa unanijibisha.
Ndio.
Shikamoo.
Marahaba, sasa hizi.
Safi.
Kuna tatizo gani wewe na dada yako? Unasikia jana umempiga, kisa ni
Ndio nimempiga mwanao sasa hivi kashaanza tabia za ushenzi baba.
tabia gani?
Kashaanza kusimama na wanaume baba, yani mdogo wake kamuona akaja akanielezea kila kitu. Alafu namwambia ananipandisha sauti, eti ankatalia anipandisha sauti.
Sasa umesikia tu kutoka kwa mdogo wako, bwana huko dada hivi hivi, wewe unachukua jukumu la kumpiga. Kwa nini usianze kuja kwangu kwanza? Au kwa nini usingefanya kwanza uchunguzi?
Ukweli.
Wewe kuambiwa tu basi unachukua jukumu la kumpiga.
Hata nikija kukwambia itasaidia nini baba? Yule mimi mdogo wangu lazima nimkanye. Tatizo lako hata nikikwambia unamdekeza, unampenda sana yule.
Mimi namjua sababu si mwanangu huyu. Hizo tabia hana.
Mdogo wake anaotembea naye ndo kasema hivyo.
Nyinyi wewe na huyu mdogo wako, nyinyi mna chuki na huyu.
Hamna.
Sio hamna, kwani sio mara moja mimi nawaangalia tu mimi. Sio kama siwaoni.
Mimi ndo hivyo, simpigi tena mwanao. Yeye na huyo mchumba wake sijui nani yake huyo. Mimi namjua huyo jamaa mshenzi mshenzi sana. Mwenyewe kwanza namtafuta. Sasa ngoja nikutane naye utaona, utapata taarifa nyingine tena.
Ehe, nini? Ehe, tatizo nini mwanangu?
Sasa kichefuchefu, tumbo linauma
Limeanza saa ngapi tumbo?
sasa hivi.
Vipi na unajisikia homa au?
Tumbo linauma.
Basi twende hospitali mwanangu, sawa? Twende hospitali ukacheke, eh? Yaani wewe mtoto mpumbavu kabisa, ushanidhalilisha.
Baba msamehe,
Nikusamee nini? Mimi nilikuwa nachukia bure tu kaka yako na dada yako, kumbe akili zako mbovu kabisa. Ushanidhalilisha mtaani hapa sasa. Mimi mwenyewe nilikuwa nakuamini, kumbe hamna chochote kabisa wewe.
msamehe
Bure kabisa. Yaani bora hata ningekubadilisha hata mahindi Dodoma huku nijue moja. Mimi napoteza gharama zangu chungu mzima.
baba, useme hivyo
Kumbe akili zako wenyewe ni mbovu, unajifanya unaenda shule kumbe unaenda kufanya mambo yako ya kipumbavu. Nini nilikuwa nakuamini, nilikuwa nakupenda, napoteza gharama zangu, kumbe hakuna.
baba, msamehe,
Sitaki hiyo kauli. Pumbavu nini wewe? Nani akusamee?
msamehe,
Nagombana kaka yako pale na mdogo wako, kumbe wewe ndo akili zako ni mbovu kabisa. Nilikuwa naona wabaya bure tu wale. Yaani najuta hata kupoteza pesa zangu.
msamehe.
Bokas kabisa wewe.
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani.
Kijeti mwanangu, kuanzia leo na kukabidhi huyu mdogo wako. Yaani ni bora ningekusikiliza toka mwanzo, haya ujinga alionifanyia usingetokea. Kwa hiyo ninachokuambia kuanzia sasa, huyu yuko chini ya mikono yako. Kila kitu mtafute alompa mimba, fanya kila njia apatikane nani kampa mimba. Unanielewa? Kwa hiyo kuanzia leo majukumu yote ya huyu Aisha yako mikononi mwako. Na kukabidhi rasmi kuanzia leo. Fanya chochote kile.
Lakini mimi nilikwambia mzee ukutaka kunielewa wala nini. Wewe shida ulikuwa unamfagilia sana mwanao. Unaona sasa kilichotokea sasa. Sawa tu mzee, mimi nitafuatilia hapo. Tajua inakuwaje mshikaji wenyewe kwa sababu mimi namjua, mimi nitamtembea sasa hivi, nitachukua hata askari hata wawili, tena tutamfuata mpaka kwao, mimi napajua, nitakuja naye.
Hapa nyumbani.
Nikuulize wewe.
Jamani, hebu mwacheni kwanza. Wewe mwache kakaangu bwana, mwache nini bwana kakaangu bwana.
Oya, oya, oya.
Huyu kakaangu unampiga nini? Kakaangu bwana kuwa hivyo.
Ndio kuja jeuri. Ndio kuja.
Hebu mwache bwana, mwache, mwacheni. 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 Mbona usikie nakwambia kakaangu? Kakaangu bwana.
Oya.
Mwacheni kakaangu. Nakwambia kakaangu.
Jeuri huyu.
Mama Jabali kafanya nini?
Jabali baba, Jabali. Mtume simama. Jamani dunia. Mama, Jabali.
Jabali umefanya
Jabali mwanangu. Jabali baba, Jabali mwanangu. Jabali, Jabali mwanangu.
mama.
Jabali. Hebu nenda kuta. Jabali. Jabali umepata na nini Jabali? Jamani. Jabali, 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 Jabali baba, Jabali mwanangu. Jabali. Jabali.
Kaka basi amka.
Jabali. Jabali mwanangu.
Kaka amka basi.
Jabali. Mie mtu umesimama.
Kaka amka.
Jamani majirani. Jabali.
Kaka amka.
Jabali. Jabali.
Mama tunafanya nini mama? Mama.
Hebu Jabali mwanangu.
Mama tunafanya nini?
Mtume mwanangu. Hebu mshike, mshike hivi. Mshike.
Mama.
Mshike, mshike hivi nyamaza.
Mama. Mama tunafanya nini sasa mama?
Mwanangu ngoja nimbebe Jabali. Jabali mwanangu.
Mama mshike huko.
Jabali. Hebu inuka. Hebu.
Mama.
Jabali. Jabali jikaze mwanangu twende. Jabali mwanangu. Jabali mwanangu. Jabali.
Oya mwanangu. Ah, ile ya jana mwanangu, mimi nikajua tumeua mshikaji wangu.
Da dogo kazingua sana mwanangu.
Oya mimi nikajua tumeua mwanangu, ah ni mkanda mwanangu moja ile.
Da wewe acha tu.
Ah wewe sio poa. Ah, ila mwanangu nilivizia vizia muda fulani hivi.
Eh.
Jibi mkubwa wake yule. Naweza nilikuja kumchukua pale.
Ah.
Afu mwanangu kumbe mimi nilizingua kinoma mwanangu. Unajua kumbe shemeji yangu yule mshikaji wangu.
Yule dogo yule mfano nini shemeji?
Huwezi amini mwanangu mimi yule shemeji yangu.
Sema kweli.
Si nimsikie pale mwanangu.
Ah, ndo tulimkuta na ule nani shemeji yule.
Sasa mimi sikujua, sasa mimi nikajua yule ni nani? Nikajua yule pale ni mtu wake, labda ananizingua kwa sababu ya yule jamaa. Unaona? Yaani nilikandamiza ovyo ovyo, piga nyanyua nyanyua. Ah mwanangu nilikuwa na hasira pale mwanangu, sio poa. Pale wewe ukitoka saizi hapa, mwanangu inabidi uende kituoni.
Hivyo ita ndo inakuwa.
Ukifika pale ongea na askari. Wewe nyumbani pale unapafahamu mshikaji?
Ya. Sijai kufika kwa.
Mimi napafahamu.
Wapafahamu?
Sasa wewe ukienda kwa maaskari, kutoka na askari hata mmoja au wawili.
Ndio.
Kwa sababu bwana, waelekeze. Utakuja kunikuta mimi pale maskani nitakupeleka.
Au vipi?
Nitakupeleka. Ingawa mimi sitofika kabisa kule, mimi nitaonyesha tu ndio pale utaenda.
Da basi tutafanya hivyo basi.
Mwanangu inabidi ufanye hivyo.
Ndio.
Au sio? Ah, mwanangu. Ila fresh mwanangu. Sema nini? Mimi nilikuwa napita nimekuta hapa, ngoja nijichenge mshikaji wangu.
Baridi mwanangu.
Fanya hivyo sasa, sio uchelewe tena kwenda, afu mwisho wa siku mpaka mambo yawe mengi sasa.
Poa bana. Sawa bana.
Au sio?
Mimi nipo baadaye mapema nitaingia.
Baridi. Baridi mwanangu, fanya hivyo.
Jabali mwanangu. Pole. Hivi sindano ulimaliza kule?
Tumeambiwa tunamaliza jioni leo, jioni.
Jioni. Pole, pole. Hebu kamchukulie uji kakako. Unywe uji basi kidogo.
Mama uji sio kupasha tena.
Ampashie basi mletee mwenzio.
Sikatoka kunywa sasa hivi jamani.
Mwenzio shingo inamuuma. Hebu kampashie. Dunia hii, utulie mwanangu. Usiwe na mambo mengi dunia hii. Dunia ina mambo mengi mwanangu, pole, umesikia?
Asante.
Kamchukulie kakako uji. Ah, pole mwanangu, wangekuua wale. Ah. Oh, mwanangu. Inuka basi mwanangu. Inuka kidogo baba. Utaweza? Utaweza mwanangu?
Mama kwani kaumia sana, si kidogo tu hapo.
Kaumia mwenzio, muone kaumia hata kukaa hawezi.
Kumwendekea basi.
Halafu pia mimi nilikuwa naomba mwelewane watu wangu. Elewaneni nyinyi wanangu wenyewe mko wawili tu, mbona mwelewani? Sipendi hivi mnavyokwazana. Unaona mwenzio anapitia misukosuko, wewe bado unamfokea. Maana yake nini? Hebu kaeni vizuri na kaka yako. Wewe kila siku unamlaumu, wewe mwenyewe uko kama huyu. Mimi nataka muelewane, roho yangu ikae vizuri. Kwa nini mnakuwa muelewani watoto wangu?
Wewe na usimwagemege mama hivyo sana.
Muache mwenzio anauma. Mimi nataka muelewane. Kwani mna shida gani?
Ulishakuwa donda tena.
Jabali, mimi nataka msameheane na dada yako. Umesikia? Ili mkae vizuri. Umesikia?
Sawa.
Umesikia mwanangu?
Kaka yako hana shida, bado wewe. Kaa vizuri na kaka yako, umesikia? Hii mwanangu.
Mama yeye ndo alikuwa ananikosea. Kwani asiniombe msamaha?
Basi hayo yote haya basi mimi nataka mimi wewe na huyu msameheane. Hebu peaneni mikono. Peaneni mikono basi watoto wangu. Pia hebu mpe.
Sasa mtu ananipa mkono kageuzia sura yake kule.
Hebu mpe, anaumwa mwenzio. Hebu mpe mkono kwanza. Vizuri basi, mbona hivyo kama hutaki? Mmeridhiana eh? Haya, asante Mungu, nashukuru watoto wangu.
Pande, mshtaki wenyewe ndio huyo hapa.
Sasa hivi mama.
Salama kwema?
Kwema sijui.
Salama, karibu.
Asante. Naitwa Afande Ali Bakari, natokea kituo cha kati. Anatuhumiwa kwa kutia mwanafunzi mimba.
Mwanafunzi mimba?
Eh.
Hayo mambo lini tena?
Anahitajika kituo cha kati, utakuja kujua huko huko.
Ngoja kwanza afande, kaa mwanangu tuongee. Kaa kwanza.
Anahitajika kituo cha kati mamangu.
Kaa kwanza mwanangu tuongee.
Utakuja kujua kituo cha kati.
Afande kaa kidogo mwanangu tuongee.
Anahitajika kituo cha kati, utafika.
Kidogo kaa baba
Sasa
Mwache aende.
tuongee.
hapa ndio
Mwacha.
Kaa kidogo.
usimsikilize kidogo mama, jamani
Ah,
Afande, ngoja tumalizane
mama.
umesikia?
mwanangu. Ngoja tumalizane afande.
Utakuja kituoni, utakuja kumalizana kituoni.
Ngoja baba. Afande.
Utakuja kumalizana kituoni.
Afande njoo ngoja mwanangu.
Utakuja kumalizana kituoni mamangu.
Njoo tuongee baba afande. Afande njoo tuongee mwanangu kidogo tumalizane. Mwanangu anaumwa. Afande.
Mama.
Afande.
Mama nisaidie.
Afande mwanangu anaumwa afande.
Mama.
Niachie mkono sasa, sina kufuata.
Sawa sasa. Sasa mbona kama natulia na yeye? Sasa mbona ninavyokuelekeza pale uje nakuwa mkali tena.
Usinishike.
Sawa sikushiki ila sasa nimekuvizia pale kwa muda mrefu sana. Unaona? Kila nikuchungulia mtu uonekane. Unaona? Jana kuna kitu ulinielekeza nini kinaniingia akilini kinatoka, kinaniingia akilini kinatoka. Unaona? Muda ule nampiga yule mshikaji, wananiambia kaka kweli kaka yako kweli.
Hivi Di unatumia akili kweli? Jana ulivyokuwa unampiga kaka pale, nimekwambia kabisa Di, huyu ni kakaangu. Sio unaendelea kumpiga. Kwa nini hujanisikiliza ukaacha kumpiga?
Sikilize. Siku zote ambazo nahangaika kuja kwako. Siku zote ambazo mimi nahangaika kuja kwako na kuvizia na kuelekeza hisia zangu. Ina maana bado hujanielewa tu mpaka leo.
Di.
Ni kitu gani ambacho unataka niongee ili unielewe kwamba Dena mapenzi ya dhati na wewe?
Di nisikilize. Sikiliza nikwambie. Kaa chini. Tuliza ubongo wako, umesikia? Tuliza ubongo wako, achana na mimi.
Ah, sawa.
Fanya mambo yako. Jana umenisababishia matatizo.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize kwanza.
Kakaangu sasa hivi yuko nyumbani pale, tuna kazi ya kumuuguza. Unanielewa?
Pi, naomba nisamehe Pi. Nisamehe mamangu. Najua niliyotenda yote ni makosa ndio, lakini sasa mimi nashindwa bila wewe mamangu, naomba nisamehe. Nisamehe mamangu. Naomba nisamehe. Nisamehe mpenzi wangu. Naomba nisamehe.
Mimi nataka nikusamee.
Naomba nisamehe mamangu.
Na huyo alikuwa jela.
Ni kitu ambacho kishatokea Pi, hebu jaribu kunielewa.
Unajua mimi sasa hivi nina mawazo sana kwa ajili ya kakaangu.
Pi.
Unavyopiga magoti hapo nikusamee, unashindwa kukuelewa kabisa.
Sasa kuna kitu gani ambacho unashindwa kunielewa mamangu?
Di, hebu simama. Simama.
Naomba simama mimi basi niahidi kwamba ushanisamehe tayari.
Di basi simama.
Ushanisamehe?
Ndio nimekusamee.
Ah, nashukuru kama umenisamehe. Asante kunisamehe. Mbona unaonekana kama bado una kinyongo mamangu?
Sina kinyongo, alafu na kitu nataka nikwambie.
Naomba uniambie, mimi mwenyewe na shauku kujua hicho kitu ni kipi.
Yaani mimi hali yangu sasa hivi naona haiko sawa, nahisi kama nina mimba yako.
Na mimba pia? Asante mamangu. Asante kuniheshimisha. Pi.
Una nyumba yangu? Jamani. Asante sana mamangu. Sasa hata wazazi wangu watafurahi sana pia. Sisi nipo razi, nitaenda hata kwa bibi nyumbani, nitaenda kuuza shamba. Mimi nije nyumbani kwenu. Nitakuja kutoa kila kitu. Na kuahidi pia, na kuahidi mwaka huu hauishi. Nitakuja kutoa kila kitu. Yaani mama.
Kwa hiyo ulisubiria ni bebe ujauzito ndio uje nyumbani, si ndio hivyo?
Sio hivyo, lakini na furaha, unajua na furaha. Kwa sababu mamangu, bibi yangu wote walikuwa wanasubiria kitu kama hicho. Mamangu anahitaji mjukuu, bibi yangu anataka kitukuu. Watafurahi sana hisi. Atafurahi sana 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 sana. Asante mama.